Hiyo yuko wapi huyo mwenyeji? Yeye ndo anawakatieni.
Ina maana ni ndugu.
Sema ni ndugu, jamaa, mnagawiana.
Ndugu tukiomba kwamba tulime maharage basi
Hivi mnamlipa shilingi ngapi?
hapana, hatumiliki.
Si ndugu yenu ndo anawaita anawakatia. Yeye yuko ng'ambo ya wapi? Kwa hiyo mnakata miti, yani waambieni wenzenu hapa sitaki mti. Mimi ndo mkuu wa mkoa hapa. Mnakata miti hivi, mvua ikinyesha ardhi itaporomoka. Yale yaliyotokea kule Hanang ni sababu ukata miti hivi milimani. Yaani unaona hali, angalia, yani wamefyeka kabisa yani.
Yaani hapa imekuwa kote huko nyuma.
Kote sasa hivi wanaambia kule.
Wamehamia kule.
Biashara hii iishie hapa. Biashara ya kukata miti iishie hapa. Tena waambieni na wenzenu huko. Sawa jamani? Sawa. Toka wapi ndugu zangu? Hii miti ndio inaleta mvua. Hii miti ndio inazuia ardhi. Mmomonyoko wa ardhi hapa, hivi mnakatakata miti, mvua ikinyesha ardhi yote itaporomoka, itakwenda huko chini, itazuia mito, italeta mambo ya hatari sana.
Unaona kama hapa
Yaani ilikuwa natakiwa niwakamate, niwapeleke, niwapeni miti mje mpande kumrudishie. Kata miti. Na waombeni. Na waombeni kabisa. Siku nyingine unaona watakuja na ile karandinga kubwa, watawazoa wote. Tunakuja na operation. Waambieni wenzenu wote, rudini kijijini huko, hatutakubali miti ikatwe hivi, haiwezekani. Uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Nitawatuma mpite na karandinga huko.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.